Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili linalohusiana na daul kibri, gonjwa la kibri, kulitambua na kuweza kuliepuka na kujua ni ipi tiba yake. Na leo hii tutakuwa bado tunaendelea kwenye babu wa ilaji nazil kibri, kwenye mlango unaohusiana namna ya kuking'oa kibri kwenye moyo wa mtu. Sita, utrukil hawa, acha matamanio ya nafsi. Utrukil hawa, kama unataka kukihamisha kibri basi utrukil hawa, acha matamanio ya nafsi. Watawadhu lidini, na kunyenyekea katika dini. Utrukil hawa, acha matamanio ya nafsi. Watawadhu lidini, na kunyenyekea moja kwa moja kwenye dini. Ifuate dini, kwa maana acha matamanio ya nafsi. Watawadhu lidini, nyenyekea kwa ajili ya dini. Wala tuaridhu, wala usipingane nayo hiyo dini. Bira'yin, kwa kutumia mawazo yako, au hawa, au matamanio ya nafsi. Utrukil hawa, acha matamanio ya nafsi. Watawadha lidini, nyenyekea kwa ajili ya dini. Utrukil hawa, acha matamanio ya nafsi. Watawadha lidini, nyenyekea kwa ajili ya dini. Wala tuaridhu, wala usipingane nayo hiyo dini. Bira'yin, kwa mawazo, ukawa unahisi hapa mawazo yako yatakuwa ni bora kuliko uhalisia wa dini ilivyo, au hawa, au matamanio ya nafsi. Utrukil hawa, kama unataka kukihamisha kibri uking'oe, basi utrukil hawa, acha matamanio ya nafsi. Watawadhaa lidini, na nyenyekea kwa ajili ya dini, na ikufanye mnyenyekevu. Wala tuaridhu, wala usipingane nayo hiyo dini. Bira'yin, kwa mawazo au hawa au kwa matamanio ya nafsi. Naposoma uwe na kalamu. Wala ta'rid, wala usipuuze an taallumihi, kujifundisha hiyo dini, kwa sababu ukiacha kujifundisha itafikia wakati ufanye mali kwa matamanio tu. Tumefahamiana? Kwa matamanio ndio itafika wakati hata kule msibani Mahali pa kusalia maiti we utaona bora ucheze huko, na ile nafsi yako ikuambie, kwani na mimi sifanya mali, unamfuata nani? Sasa hii ni hatari, kwamba watu wengi hufuata matamanio ya nafsi na huwa yamebebwa na kitu kibri. Sasa kama unataka ukihamishe kibri kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako, utrukil hawa, acha matamanio ya nafsi, watawala lidini, nyenyekea kwa ajili ya dini, wala tuaridhu, wala usiipinge hiyo dini, bishaiin bira'yin, kwa mawazo au hawa au matamanio ya nafsi. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa amma man khafa maqama rabbih, na ama yule atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake kutokana na hawa nafsi, matamanio ovu ya nafsi, basi fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndiyo itakayokuwa makazi yake. Wa amma man tagha, kinyume chake, ama yule atakayefanya uovu, wa athara alhayata dunya, na akayapa kipaumbele maisha ya dunia, akayafadhilisha kuliko ya akhera, akawa anafuata matamanio yake tu na alipendalo tu, basi fa innal jahima hiya almawa, hakika moto wa jahima ndio utakaokuwa makazi yake. Kwa hiyo utrukil hawa, acha matamanio ya nafsi, watawadha lidini, nyenyekea kwa ajili ya dini, wala tuaridhuhu, wala usipingane nayo hiyo, yani usiipinge, bira'yin au hawa, kwa mawazo potofu au matamanio ya nafsi. Wala ta'rid an ta'allumihi, usipuuze kujifundisha hiyo dini, wala amali bihi, na kuifanyia kazi hiyo dini. Waman asda ilaika nushan, na yule atakayekupa wewe nasaha, faqbalhu, zikubali nasaha hizo. Waman asda ilaika nushan, na yule atakayekupa wewe nasaha juu ya jambo fulani baya usilifanye, faqbalhu, zikubali hizo nasaha. Faqbalhu, zikubali hizo. Washkur qailahu, na umshukuru msemaji wake, kwa sababu ulikuwa ushaelekea kwenye shimo, akaja akakutaarifu, oho, huko ulikoelekea kuna shimo. Mtu mara nyingi hukumbushwa na akamhasimu anayemkumbusha na kumuona mbaya, noksi alikuwa kajificha, keshamfichua. Tumefahamiana eh? Lakini yule yule angeliambiwa, ho, hapo Kibwengo leo pana silva, angelimshukuru sana aliyempa taarifa, mnasema. Na pengine angelipita kosa lile lisiulizwe lililomo ndani ya gari, au akazungumza kirafiki na yakaisha. Lakini anashtuliwa mtu baya la kumuingiza yeye motoni na kuwaingiza wengine, anahasimu. Jamaa nyingine anaweza kuua mtu, kupiga, kakumbushwa baya fulani usifanye. Hayo yamepita nyuma na ndio yako na ulimwengu. Watu wangapi wamekumbushwa na wakawahiliki wakawahujumu wenye kukumbusha? Watu wangapi wamekumbushwa na wakawatukana wenye kukumbusha? Watu wangapi wamekumbushwa na wakawasingizia uovu wenye kukumbusha? Ni wengi tu. Waman asda ilaika nushan, na yule atakayekupa wewe nasaha, faqbalhu, zikubali hizo nasaha, washkur qailahu, na umshukuru msemaji wake. Waman amaraka bima'rufin, na yule atakaye kuamrisha wewe jambo la wema, au nahaka an munkarin, au akakukataza wewe na jambo baya, au nahaka an munkarin, au akakukataza wewe kutokana na jambo baya usifanye, famtathil lirushdihi, Fuata uongofu wake. Falhadhwatu thamani fi tawadhui litaa, iko juu ya kunyenyekea kwenye mambo ya taa. Thamani iko kwenye kunyenyekea kwenye mambo ya taa. Yaqulu al-Fudailu rahimahullah, yaqulu al-Fudailu rahimahullah, anasema Fudailu bin Iyadhi amrehemu yeye Mwenyezi Mungu, atawadhu, kunyenyekea, an takhdhaa lilhaqi wa tankada lahu, ni kunyenyekea kwenye haki na kuifuata. Hii ndio kunyenyekea, sio kunyenyekea kwa mkubwa ukajidhalilisha. Atawadhu, kunyenyekea, an takhdhaa lilhaqi, ni kunyenyekea kwenye haki, watankada lahu, na ukaifuata hiyo haki. Wakala rajulun limalik bin Mighwal, amesema mtu mmoja kumwambia Malik bin Mighwal, ittaqillah, muogope Mungu. Fawala khaddahu ala al-ardhi, yule mtu na ukubwa wake akaweka utama wake kwenye ardhi kuonyesha anakubali nasaha. Tumefahamiana eh? Asijitukuse. Wakala rajulun, amesema mtu mmoja, limalik bin Mighwal, kumwambia Malik bin Mighwal, ittaqillah, muogope Mungu. Fawada khaddahu ala al-ardhi, yule mtu akaweka utama wake kwenye ardhi. Huko nyuma alikuweko wafalme wa cha Mungu, wana siku maalumu wanamuita shekhe kwenda kuwawaidhi. Anawaidhiwa mfalme maneno madogo, anazimia, anazimia kwa hofu ya kumwogopa Mungu, naye ni mfalme. Tena maneno yenyewe kama unayapanga kwenye mistari hayafiki mistari mitatu, lakini anamtoa kijasho, anazimia na uona moto ule pale. Thubutu kamnasihi mfalme leo kama hutakwenda ndani. Na mfalme gani leo duniani au rais gani anayetaka awepo shekhe maalumu awe anakwenda kumpa naswaha kila siku? Thubutu, sababu nafsi sizo. Yansa baadhu nnasi hadha kullahu, baadhi ya watu yote haya huyasahau, hakumbuki hata moja. Ndo hivyo, anayemkumbusha ndo mbaya wake. Yansa baadhu nnasi hadha kullahu, baadhi ya watu yote haya wanayasahau. Ukitaka uhaswama mkumbushe, mwambie ho, hivi unavyofanya sivyo, dogo hata kama hali ya kusengenye. Ndo mwema huyo, ndo kanasihika huyo. Fayataadhamuna fi anfusihim, wanajitukuza wenyewe. Fayataadhamuna fi anfusihim, wanajitukuza wenyewe. Yule anemkumbusha atakuwa si chochote si lolote, yeye ndo mtukufu. Naweza akatafuta kasoro anayoona yeye ni kasoro yake, tena mwenyewe akawa anajitukuza, bora mie ndo wanaosoma hao, ndo wanaoneni hivyo, ndo walimu hao, tena ndo mwenyewe kishajipigia right ya mafanikio. Wayakhudhuhumul ujubu, na sikujitukuza tu wenyewe, yani kujisifu, kujikweza. Wayakhudhuhumul ujubu, huwachukua wao kujisifu, biajsadihim, kwa sababu ya viwiliwili vyao, kiwiliwili chake kinang'ara hata kovu hakina, safi. Wa alwanihim, na rangi zao, anajiona yeye mwekundu, atakumshwaje na jitu jeusi. Wa alwanihim, na rangi zao. Wa mtidadi qamatihim, na kurefuka kwa kimo chao, jitu kubwa. Takubali wapi anasihiwe na mtoto mdogo au mtu mfupi? Wa mtidadi qamatihim, na kurefuka vile vimo vyao, kurefuka vimo vyao, kwamba mijitu mikubwa mikubwa hivi, lakini hajiulizi walikuweko kina Adi Irama, yaliwapata yepi? Na wao walikuwa ni mijitu mikubwa.
mirefu yenye nguvu. Wa jamali thiyabihim, na uzuri wa nguo zao. Mtu safi kabisa, kavaa mokasi, suruali mpaka chini, kapiga mkanda, suti, ukamnasihi wewe kazubiraka, hawezi kukufahamu kwa sababu ana kibri. Wa jamali thiyabihim, na uzuri wa nguo zao. Fa idha hum yamshuna, tahamaki wao wanakwenda, fil ardhi, katika ardhi, mishyata alkhuyalai, mwendo wa kuringa, almutakabbirina, wa watu wenye kibri. Mikono haigusani na kwapa, mtu anakwenda, tafikiria akazaliwa mlemavu. Tumefahamiana eh? Fa idha hum, tahamaki wao, yamshuna fil ardhi, wanakwenda katika ardhi, mishyata alkhuyalai, mwendo wa kuringa, walmutakabbirina, na almutakabbirina, wenye kibri. Wayandhuru ila nnasi nadharata ihtikarin, na anawaangalia watu kwa mtazamo wa kuhakirisha, ni kumdogosha, wasdirai, na kumdharau. Wayandhuru ila nnasi, na anaangalia kwa watu kwa hali yake yaliyo, hata gari nzuri yanayo. Nadharata ihtikarin, mwangalio wa kudogosha, wasdirai, na kudharau. Wayadhunnu nafsahu, na anaidhania nafsi yake, khaira nnasi, kwamba ni mbora wa watu yeye kwa vile alivyo. Wayadhunnu nafsahu khaira nnasi, na anaidhania nafsi yake kuwa ni katika wabora wa watu. Wa huwa ardhaluhum, na kumbe yeye ndio wa chini yao, duni wao. Wayadhunnu nafsahu khaira nnasi, na anaidhania nafsi yake ni katika watu bora. Wa huwa ardhaluhum, na kumbe yeye ndiyo wa chini yao, duni yao. Tumefahamiana eh? Tunakwenda kwamba ili uking'oe kibri ndani ya moyo wako, basi uachane na matamanio ya nafsi. Ukikumbushwa ukumbushike, usijiangalie mimi kwa hivyo nilivyo ndo nikumbushwe na fulani. Ilam akhi fillahi, jua ewe ndugu yangu katika dini ya Mungu, annahu, ya kwamba man hamala fi qalbihi, mtu mwenye kubeba ndani ya moyo wake, walau shay'an yasira, ingawa kitu kidogo tu hivi, min alkibri, katika kibri, haruma alaihi dukhulul janna, itaharamika kwake yeye kuingia peponi. Ilam akhi fillah, jua ewe ndugu yangu katika dini ya Mungu, annahu, ya kwamba man hamala, naweza kwa tafsiri hivyo au annahu, hakika hali ilivyo eh? Man hamala fi qalbihi, mtu mwenye kubeba ndani ya moyo wake, walau shay'an yasira, ingawa kitu kidogo tu, min alkibri, katika kibri, haruma alaihi dukhulul janna, itaharamika yeye kuingia peponi. Kidogo tu. Na kibri ni nini? Batarul haki, kuikata haki unayoelezwa, ukamdharau mtu, ukamsengenya, ukamfuja. Tumefahamiana, umekataa haki lakini ukadharau, na mwenyewe ukajipa right, wewe ndo uko sawa, umeongoka. Kisa na sababu nini? Umekatazwa kitu, hukukubali, una kibri. Ilam ya akhi fillahi, jua ewe ndugu yangu katika dini ya Mungu, annahu, ya kwamba man hamala fi qalbihi, mtu mwenye kubeba ndani ya moyo wake, walau shay'an yasira, ingawa kitu kidogo tu, min alkibri, katika kibri, haruma alaihi dukhulul janna, itaharamika kwake yeye kuingia peponi. Yaqulu nabiyu sallallahu alaihi wasallama, Mtume anasema la yadkhulul janna, hata ingia peponi hata siku moja, man kana fi qalbihi, mtu iliyekuwa ndani ya moyo wake, mithqalu dharratin min kibrin, mna mfano wa sisimizi katika chembe ya kibri.
Mwemo kibri kidogo kina uzito wa sisimizi, mithqalu dharratin, muna uzito wa sisimizi, min kibri, katika gonjwa hili la kibri, peponi haingii. Na ni hatari kweli kweli kabisa. Katika jambo baya zilishi la kibri ni kuelekezwa kwenye haki ukawa hutaki, ukahasimu, ukasengenya, ukajipasisha wendo barabara, kwani makosa mangapi? Pengine sisi tusiofanya hivi ndo peponi. Maana mtu hajitambui, mijineno yote ovyo hii imo kwenye vigogo. Nafahamiana eh? Na sheitani ndo huwa yupo pale, anaambia barabara hayo mnayoyasema ndo hapo hapo mmepatia. Hakuna yote katika wao atakayeweza kuambia wenzake jamani, ho, hapana. Anayejua hawi sawa na asiyejua. Watatilia na saini siku kwenda mbele. Lakini gonjwa hili ni hatari, Mungu atulinde. A'udhu billahi minal kibri. Sababu hili huwe huna, semeni amin. Hili huwe una kibri, nafasi yote uliyokuwa nayo akukumbushe mtu, hata iwe mwanamke iwe mtumwa, ukubali, hapa nimekumbusha, uridhike. Si mke nyumbani kakwambia hivi unavyofanya sivyo, tena usiseme mimi ndo bwana wa nyumba, bosi, nikumbushe na nani. Una kibri, kubali. Waqbalil haqqa mimman jaa bihi min saghirin au kabirin. Tena kwa mapokezi mengine, wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyun, japo mtumwa wa Ethiopia mbaya huyo kwa jua na kazi, lakini kawapeni amri juu ya jambo la haki, kubalini. Siangalie hii kauli kaisema nani, angalie inatoka kwa nani, huyu kainukuu tu. Wannaru darul lahum, na moto itakuwa ndiyo nyumba yao. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin. Liqaulihi taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alaysa fi jahannama, je, haikuwa jahannama mathwa lilmutakabbirina, ndiyo makazi kwa watu wenye kibri? Bala, ndiyo. Jawabu yake sio naamu ye. Bala ndio linalotakikana uliseme hilo. Ukiongeza wana ala dhalika min ashahidin fahasanu. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ihtajjatil jannatu wan naru, pepo na moto zimehojiana. Fakalatin naru, moto ukasema, fiya aljabbaruna walmutakabbiruna, wa kwangu mimi ni majabari na wenye kibri. Wakalatil jannatu fiya luafau nnasi wa masakinuhum, rawahu Muslim. Hii imekuja kutilia mkazo darasa iliyopita tumeiona inafuatana na alaisa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin. Sasa kama una kibri, basi fahamu ihtajatin naru aljannati wan naru. Kwa hiyo fanzi anka rida alkibri, kivue kiondoshe kwako kishali cha kibri, wataadhumi, na kujikweza, kiondoshe kishali hicho. Fa innahuma laisa laka, kwani hakika hicho kishali cha tunarejea fanzi anka rida alkibri wataadhumi, kiondoshe kwako wewe kishali cha kibri na kujifanya mkubwa. Sababu kuna hadithi kule, innal azamata izari wal kibriya uridai, ndio kimafuhumu imetoka hapo. Fanzi anka, kivue, fanzi anka, kivue, rida alkibri wataadhumi, kishali cha kibri na kujifanya mtukufu. Fa innahuma laisa laka, kwani hakika Viwili hivyo kibri na taadhum si vya kwako. Bal huma lilkhaliqi, bali viwili hivyo ni vya Muumbaji. Walbas rida al-inkisari, vaa vazi la kujishusha, yani kujivunja, kwa maana kujishusha. Watawadhui, na kunyenyekea. Vaa vazi la kujishusha, yani kujivunja kwa maana ya kujishusha kwa hapa. Watawadhui, na kunyenyekea. Fama dakhala qalba mri'in shay'un. Haya, mafulu muqaddam fa'il muakhar ya. Fama dakhala qalba mri'in shay'un, hakiingii kitu chochote kwenye moyo wa mtu. Fama dakhala qalba mri'in shay'un, hakiingii kitu chochote kwenye moyo wa mtu. Na pia hapo ilipo mansubun litawassui binazi al-khafidhi, kwamba fama dakhala fi qalbi mri'in asili yake kilugha. Sababu dakhala ni fi'lu lazim, kwa hiyo qalba ni mansubun, haitwi mafuulu kwa hapo, mansubun litawassui binazi al-khafidhi taqdiruhu fama dakhala fi qalbi mri'in shay'un. Fama dakhala qalba mri'in shay'un, hakiingii kitu chochote ndani ya ile fi ambayo imeondoshwa ndani ya moyo wa mtu, minal kibri, katika kibri, katu kabisa, illa nakasa min aqlihi, isipokuwa huipunguza akili yake, bikadiri ma dakhala, kwa kiasi cha vile kilivyoingia, min dhalika, katika kile kibri, bikadiri ma qalla, kwa kiasi kidogo kilichoingia, min dhalika, katika kile kibri, au akthara, au kwa wingi. Kikimuingia kidogo akili itapunguka kidogo, kikimuingia sana akili itapunguka sana. Kwa hiyo kulingana na muda tutaweka hapo, inshallah tutakuja kuendelea kwenye darasa lijalo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.